Inazungumzia kuhusu as-sala, na mara nyingi swala. Kwa nini swala inazungumziwa, ndugu zangu? Sababu swala inazungumziwa sana, swala ni lazima na hakina udhuru ndani yake. Inna sala ayuha al-ikhwa, ndugu zanguni, hakika swala imaduddin, ni nguzo katika dini. Kitu chochote ambacho kwamba hakina nguzo basi hakitadumu au hakitafanyika, ikiwa unajenga na kadhalika. Ila swala ndio kitu cha kwanza, ndugu zanguni, ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala katika amali zote ambazo kwamba tunazifanya tukae tukijua kitu cha kwanza, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama hiya as-salah. Siku ya Kiyama kitu cha kwanza Muislamu au mja atakwenda kuhesabiwa siku ya Kiyama ni swala. First, kama swala itakuwa nzuri, kila kitu au ile amali zote ambazo kwamba amezifanya itakuwa nzuri kadhalika. Na kama swala itakuwa mbovu, ndugu zangu, kwa hakika amali ile umefanya zote ama yote itakuwa haina maana yoyote. Lazima tuchunge swala yetu, swala zetu. Man hafadha alaiha, mwenye kuhifadhi hizi swala tano, swala za faradhi, ndugu zanguni, faqad aqama din, kwa hakika mtu kama yule amesimamisha dini. Amesimamisha nini? Dini. Na kinyume na hapo, waman tarakaha faqad hadama din. Ndugu zanguni, kinyume na hapo, mwenye atakayeacha swala kwa hakika amevunja dini. Wewe kama hauswali, hauna habari ya swala, kaa ukijua umevunja dini. Wa hiya ruknun min arkani alislam, na hiyo ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Vile tunavyojua nguzo tano za Kiislamu, tukivunja moja basi umevunja nguzo katika dini. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ndugu zanguni, kwanza kabisa, ma maana sala, ni nini maana ya sala? Ayuha alikhwa, as-sala maanahu, sala maana yake ata'abudu lillahi ta'ala biaqwalin wa af'alin ma'luma. Ata'abudu lillahi ta'ala biaqwalin wa af'alin, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno na vitendo, kwa maneno kadhalika, sio kuongea peke yake, bi maana sio kuongea kwa ulimi tu lakini hautekelezi. La, swala unayoongea kwa maneno kadhalika kwa vitendo. Na kuna mambo mengi yamefunzwa ambayo kwamba katika dini yenye inatakana kuzisoma katika dini, katika swala. Wal mas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, wama hiya ahamiyatu salati fi islam, ni zipi ama ni ipi umuhimu ya swala katika Uislamu? Awalan, as-salatu min akidi faraid al-islam fahiya tali ash-shahadatayn. Kwanza, swala ni katika nguzo kubwa sana, imetangulizwa mbele first, imetiliwa mkazo katika yale faradhi za Kiislamu za Uislamu, kufuatiliwa na shahada. Kisha kuwa Muislamu umetamka shahada au umezaliwa katika Uislamu, lazima swala iwe ni nguzo ambayo kwamba umeitilia mkazo sana. Kuna wale waliozaliwa katika dini, kuna wale ambao kwamba wanasilimu, kisha silimu umepiga shahada ama umezaliwa katika Uislamu, lazima first step, step ya kwanza, hakikisha swala yako umeiweka mbele.
Sababu hii ndio itafanya amali yako Allah haikubali. Lidha lamma ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Mu'adh ila al-Yaman qala lahu, wakati Mtume Mu'adh Yaman alimwambia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakati anamtuma alimwambia, ukifika kule, innaka tuqaddimu ala qaumin ahli kitabi falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi ibadatu Allah azza wa jalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh, ukishaenda kule kwa wale ambao kwamba ni makafiri, ambao kwamba hawana habari ya dini, hawajajua dini, kwanza waeleze kuhusu dini, na wakishafahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha arafu Allah, wakishamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa akhbirhum anna Allah qad farada Allah alayhim khamsa salawati fi yawmihim wa laylatihim. Kwanza ameambiwa wafundishe wao kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muadh bin Yaman anaenda kuwafunza kwanza wale ambao kwamba sio Waislamu kuhusu dini. Kwa nini? Usipojua dini, usipomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yako haitakuwa sawa, haitakubaliwa. Kwanza mjue Allah, alafu ndio ibada ifuatilie. Kwa sababu gani? Katika hadithi al-Quds Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ta'rifuni qabla an ta'budun, munijue mimi kabla hamjaniabudu. Allah ametuambia namna hiyo. Sasa ni juu yetu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla hatujafanya ibada. Fa idha arafu Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh bin Yaman, anamwambia fa akhbirhum anna Allah qad farada alayhim khamsa salawati fi yawmihim wa laylatihim, waambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafaradhishia nyinyi ambao kwamba mmemwamini Allah Tabaraka wa Ta'ala, mmemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Allah ametufaradhishia ama Allah amewafaradhishia swala tano, swala ambayo kwamba ni wajibu, swala ambayo kwamba haina udhuru ndani wake. Wal mas'alatu thalitha, na mas'ala ya tatu ndugu zanguni, ma hukmu tariku sala, ni hipi hukumu ya tariku sala, mwenye kuacha sala? Laqad warada at-tahdhiru ash-shadid fi al-Qur'an al-Karim wa sunnati an-nabawiyyah liman taraka as-salah. Kwa hakika imetahadharishwa wale ambao kwamba Allah amewekea adhabu kali wale ambao kwamba wanapuuza sala, wanaacha sala ambayo kwamba ni lazima. Bal laqad sama Rasul sallallahu alaihi wasallam, pia vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha akatuambia, tariku sala kafiran, kwa hakika mwenye kuacha sala huyo ni kafiri. Mtu yeyote ambaye kwamba atawacha sala ajue ya kwamba yeye ni kafiri. Wa kana sahabatu nabii sallallahu alaihi wasallam la yarawna amalan min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah. Walikuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee, kanu la yarawna amalan min al-a'mal, walikuwa hawajawahi kuona vitendo katika vitendo vyote ambavyo kwamba tunafaa kuifanya ya Uislamu inayokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ukafiri zaidi zaidi ya kuacha sala. Walikuwa wakiona, yani wakiwacha sala masahaba wanaona kwa hakika hii ni kufuru, ni kufuru kubwa sana. Kama jaa عند الإمام البيهقي في السنن الكبرى قال باب ما جاء في التكفير تارك الصلاة. Katika mlango ambao kwamba mtu kukufurisha Yaani mtu kuacha sala, tariku sala. Tumefundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi yetu sisi Waislamu na tofauti yetu sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kenye inatofautisha ni swala. Hizi ndio vitu pekee yake ambavyo kwamba kitu pekee yake ambacho kwamba kinatofautisha swala baina ya Muislamu na mkafiri. Swala ndio inatofautisha, yaani mtu anaposwali huyo ndiye anajulikana huyu ni Muislamu, na asiye swali huyo anajulikana kwamba yeye ni nani? Ni kafir, kulingamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman tarakaha faqad kafara, vile tulivyoambiwa, mwenye kuacha sala kwa hakika amekufuru. Wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, Umar ibn al-Khattab sahaba, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema la hadha fil islam liman taraka as-salah, ana hadhi katika Uislamu mwenye kuacha sala, ana hadhi. Wa an Ali radhiyallahu anhu, sahaba Ali radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema man lam yusalli fahuwa kafir, asiye swali huyo ni kafiri. Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee anasema kadhalika pia vile vile, man lam yusalli fala dina lahu, asiye swali hana dini kwake, hana dini mtu yote asiye swali. Abdullah bin Mas'ud anasema mtu kama yule hana swala, hana dini. Wakadhalika waqala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak anasema man akhara as-salah hatta yafuta waqtaha, mwenye kuchelewesha sala mpaka wakati wake ukapita, yani amechelewesha bila udhuru ambayo kwamba itafanya achelewe mpaka wakati ikapita, mutaammidan, kwa kusudi, hatta yafuta waqtaha mutaammidan min ghairi udhri faqad kafara, atakayechelewesha sala kwa makusudi bila udhuru wowote mpaka wakati ukampita wakati sala, kwa hakika Abdullah bin Mubarak anatuambia mtu kama yule kwa hakika amekufuru. Ila sala ni kitu ambacho kwamba ni lazima, ni lazima, iwe wewe ni mgonjwa, iwe uko na afya yako, iwe kuna shughuli zako zozote zile, lazima swala ni lazima. Ila Mwenyezi Mungu tumewekewa sharti tatu ambayo kwamba sisi tunataka tuzifuate, tunafaa tuzifuate katika dini. Kitu ambayo kwamba tumewekewa ya kwanza, ndugu zangu, sisi tufanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa swala tumeweka mbele, lazima toba tufanye nini? Tufanye toba, kwa sababu kila mtu au kila mwanadamu hakuna yule ambaye kwamba asiyekosea. Maadamu umeweka swala yako mbele, weka pia na toba. Weka nini? Toba, kwa sababu hakuna vile unaweza fanya toba na swala haipo. Hatuna vile tutafanya toba na hatuswali. Ikiwa unaswali, hakikisha unafanya toba yako ambayo kwamba ni ya makosa yale ambayo kwamba unafanya, ambapo kwamba unatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Falladhi taraka sala, ndugu zanguni, kwa yule ambaye kwamba amewacha sala, tunasema ametupa dini yake, faqad dayya dinahu, ametupa dini yake mwenyewe. Kwa hivyo ukijua unawacha sala, ujue ya kwamba umetupa dini yako. Waqad kharaja an jamaati almuslimin, na mtu kama yule ambaye kwamba anawacha sala, ndugu zangu, kwa hakika huyo ametoka katika jamaa ya Uislamu. Jamaa nini? Waislamu. Wewe kama unawacha sala bila udhuru wowote, ukae ukitoka, wewe haupo katika jamaa ya Waislamu, uko mbali na jamaa ya Waislamu.
Kadhalika ayuha alikhwa, tariku sala ashadda ithman min azani wa sharib al-khamr. Tunaambiwa mwenye kusali kuacha sala ana madhambi kubwa zaidi kuliko mzinifu na yule ambaye kwamba anafanya nini? Anakunywa pombe. Tunaambiwa adhabu yake ni kali zaidi. Idhan qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim anatuambia la yakhtalifu almuslimuna anna tarku as-salat al-mafruḍa 'amdan min 'a'zami adh-dhunub wa akbar al-kaba'ir. Waislamu hawatakhtilafiana kuhusu ya kwamba mwenye kuacha swala ya faradhi kwa makusudi ajue ya kwamba ni katika madhambi makubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama anatungojea nayo, ambayo atatuadhibu nayo. Ila ni vipi sasa kwa mtu ambaye na tayari kusali, vile tunavyojua ni mtu anaswali mara anaswali mara anawacha mara anachelewesha swala, si ati haswali ama anakutanisha swala, ndio tunaambiwa adhabu yake ni kali. Je, ni vipi kwa mtu ambaye kwamba anawacha kabisa swala, yani hana habari, hali yake namna gani? Amma tarkuha bilkulliya fa innahu la yaqbalu amalu ma'ahu amalun kama la yaqbalu ma'a shirki amal. Mwenye kuacha hii swala kabisa, hana habari na swala, kwa hakika ndugu zangu ni hatari sana. Naambiwa amali yake yoyote anayofanya mzuri ambayo kwamba inakubalika katika dini haitokubaliwa. Haitokubaliwa. Kwa sababu tumetangulia hapo mwanzo tukisemaje? Fa inna sala umud alislam. Sala tumeambiwa kwamba ni nguzo ya Uislamu. Wal mas'alatu rabi'a ya ikhwa, wa hal lil marid yatruku salat? Masala aina ndugu zanguni, je, kwa mtu mgonjwa anafaa kuacha sala? Mtu mgonjwa anafaa kuacha sala? Bila shaka tunajua haifai, kila mtu anaelewa hilo. Wala yajuzu lilmarid an yatruka sala, haifai kwa mgonjwa kuacha sala, bal yusalli hasba amali, hasba halihi, yusalli hasba halihi, anaswali kulingamana na hali yake. Aidha aswali kwa kusimama, akishindwa kusimama aswali kwa kuketi, kwa kutegemea, au kwa ala jambi, ambapo yani anategemea mahali kwa kutegemea. Ukiwa hata umelala unaruhusiwa kuswali. Swala ni lazima kwa wewe. Ila tumefundishwa ya kwamba ama tumeelewa ya kwamba swala ni lazima. Hata kama ukisimama unaona ugonjwa wako itakuzidia kwa sababu ya kusimama, unaona tumepewa ruhusa ya kurahisisha namna wewe kufanya ibada. Ila ni kitu cha lazima. Kama anna siyam shahru Ramadhan wajibun, kama vile kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima, fi waktihi, kwa muda wake. Bila shaka tunajua mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa na mwezi wake, na kila mwaka inakuja mara moja. Hakuna vile wewe utaitoa katika mwezi ule ambao kwamba imeitwa Ramadhani ukaenda kufunga katika mwezi mwingine. Hivyo hivyo swala tuswali kwa wakati wake. Vile Ramadhani tunapofunga tunangoja mwezi wake tukifunga. Pia vile vile iko mambo ya haji. Haji kadhalika iko na wakati wake, iko na mwezi wake. Basi haufai kuchelewesha haji. Ama unachelewesha Ramadhani unaifikisha kwa Shawwal. Ama unachelewesha haji unaipeleka kwa Muharram. Ndugu zanguni, bila shaka swala imewekwa kwa wakati wake, hata kama unasafiri ni lazima unachanganya swala.
Tunafahamu kwa mgonjwa, kwa msafiri, wa nahwi dhalika min al-adab, na udhuru aina yoyote ile ambayo kwamba itafanya wewe kusali hiyo swala, ili mradi tu wewe ufanye nini? Utekeleze swala ya faradhi. Usicheleweshe swala ya usiku kuipeleka mchana, wala usicheleweshe swala ya mchana kuipeleka nini usiku. Ila waqala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee anasema, yani ametufunza sisi tusichanganye swala bila udhuru wote, bila udhuru ya kisheria. Wewe ukazichanganya swala kwa shughuli zako ambazo kwamba ni za kidunia kibinafsi. Umar bin Khattab anatuambiaje? Aljam'u baina salatayn min ghairi udhrin min al-kaba'ir. Umar bin Khattab anatuambia kuchanganya sala mbili bila udhuru wowote wa kisheria kwa hakika ni katika madhambi makubwa. Wa hunaka kadhalika fa'idatu fiqhiyya taqul kullu ibadatin muaqqatatin biwaqtin idha akharaha al-insanu an waqtiha fahiya ghayru maqbula bal marduda. Katika fiqh iko mafunzo ambayo kwamba imefunzwa ikisema kullu ibadatin muaqqatatin, kila ibada ambayo kwamba iko na wakati wake umewekwa, idha akharaha al-insan, mwanadamu akiichelewesha an waqtiha, kwa ule wakati ambao kwamba uliweka, fahiya ghaira maqbula, kwa hakika ndugu zanguni, ibada kama ile haitokubaliwa, kwa sababu umefanya vitu ambazo kwamba haiko dini, haiko katika mafunzo ya dini. Na ukifanya vitu ambavyo kwamba haiko katika mafunzo ya dini, ndugu zangu, unarejeshewa. Kwa kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzua jambo katika jambo ambalo kwamba tumewafundisha ya kidini, akaenda kinyume na mafundisho vile alivyofundishwa katika dini yake, basi huwa anarudishiwa ile amali. Amali yote ambayo kwamba unaikifanya kinyume na dini ilivyofundisha, kwa hakika amali kama ile unarudishiwa na inakuwa haina maana yoyote. Ila tuswali swala kwa wakati wake vile ulivyowekwa. Kama ni salatu subuhi, swali kwa wakati wake na swala zingine, kwa sababu qala Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha akatuambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwa hakika sala imewekwa kwa waumini kwa wakati maalum. Tumepangiwa wakati maalum ambao kwamba sisi tunafaa kuswali. Tusibadilishe time zetu sisi wenyewe tukajiwekea time ambazo kwamba tunazitaka sisi. Tufuate mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile tunavyotakana kuswali. Wama hiya mas'alatu al-khamisa. Al-mas'alatu al-khamisa, ma hukmu man yuakhiru as-salata an waqtiha, ni ipi hukumu ya mtu kuchelewesha sala ambayo kwamba imewekwa kwa wakati wake akaswali kwa wakati yeye anavyotaka yeye? Hukumu yake ni warada alwaidu shadid liman yuakhiru as-salata an waqtiha, kwa hakika imewekwa adhabu kali zaidi kwa mtu ambaye kwamba anachelewesha swala. Haithu qala ta'ala, vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza aya ambayo kwamba tunasomewa mara kwa mara, akituambia fawailul lilmusallin, kwa hakika adhabu kali ni ya wale ambao kwamba wanaswali. Wanaswali namna gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba wanajisahaulisha katika swala zao. Adhabu kali kwa hakika iko kwa watu wa sampuli hiyo ambao kwamba anaswali namna anavyotaka yeye. Ndugu zanguni, walwail tunaambiwa walwail huwa aladhabu shadid. Hii wail ni adhabu kali sana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amewekea wale ambao kwamba wanachelewesha sala zao. Waqila huwa wadin bi jahannam law suyirat bihi aljibalu ad-dunya ladhaqat fihi min shiddati harri. Tunaambiwa moto wa jahannam ambayo kwamba imewekwa lau itakuwa inawekwa juu ya jabali, tunaambiwa sababu ya ukali wake, basi Inaunguza hata jabali. Kama moto kama ule unaunguza hata jabali, ndugu zanguni, je, sisi tutawezana naye? Na hii ni kwa wale ambao kwamba wanachelewesha swala zao, wanaswali bila wanavyotaka wao. Ila hiyo imewekwa moto kama ule, wa huwa maskanu liman yatahawa bisala, nimeweka kwa wale ambao kwamba sala wanazichezea swala zao, hawaswali wakati wanavyotaka, wanaswali wakati wanavyotaka wao, hawaswali kulingamana na vile dini inavyofundisha. Fa kaifa liman taraka as-sala bilkulliya, vipi mtu ambaye kwamba anawacha swala kabisa, yani hana habari? Na ni hatari sana, ni hatari sana. Wal mas'alatu khamisa, ndugu zanguni, nikimalizia masala ya tano, ma hiya fadlu salati aljamaa, ni ipi ubora wa fadla ya swala ya jamaa? Swala ya jamaa, ndugu zanguni, ni bora zaidi na iko na fadla yake, kutokamana au kulingamana na hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia salatu rajuli fi aljamaa, sala ya mtu katika jamaa, yani mtu ambaye kwamba anasali sala zake na jamaa, tudhaafu ala salatihi fi baiti wa fi suqihi 25 dhifan. Swala kama hili anapata daraja ama anapata thawabu, anapewa thawabu ya daraja 25. Wadhalika annahu idha tawaddaa, mtu anapotawadhi vizuri, fa ahsana alwudhu'a thumma kharaja ila almasjid, mtu kama yule ametawadhi vizuri, amekumbuka kuna ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba inafaa nitekeleze, basi akatawadhi vizuri, thumma kharaja ila almasjid, kisha akaelekea msikitini, la yukhrijuhu illa sala, hakuna kitu chochote ambacho kwamba kinamtoa nyumbani illa ni swala peke yake. Lam yakhut khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja. Tunaambiwa mtu kama yule kitu kinachomtoa nyumbani ikiwa ni swala peke yake, amejua ni swala, ametawadhi vizuri bila kukosea namna inavyotakikana, kisha akaelekea msikitini, basi unaambiwa wakati anapotoka nyumbani lam yakhut khutwatan illa rufi'at biha daraja. Tunaambiwa mtu kama yule anapochukua hatua, kila hatua ambayo kwamba anachukua anaandikiwa thawabu, wa hutta anhu biha khatia, na kadhalika pia vile vile anafutiwa madhambi. Akichukua step moja anaandikiwa thawabu, na step nyingine akichukua anafanya nini? Anafutiwa madhambi. Idhan tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufanye ni watu ambao kwamba tunatekeleza ibada ya swala maa aljamaa kwa wakati wake, na Allah akubali swala zetu ambazo kwamba tunaswali.